Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Na heshima ya Muislamu ni kutulia msikitini. Kuna tabia ambayo inajitokeza sielewi, inapatikana katika Qur'ani au katika Sunna, sielewi. Kwa sababu ukiwa na hoja ya haraka msikitini, jiulize nafsi yako, uliwahi kwenda uwanjani wakati unaangalia mechi ukawa na haraka ya kutoka? Umeenda CCM Kirumba wanacheza Yanga au Simba na mipango yako huko inaenda. Umewahi kuwa na haraka ya kutoka msikiti, kutoka uwanjani? Naomba utulivu, tuseme la ilaha illallah. Sitachukua muda mrefu sana. Tazungumza kwa wakati kidogo sana ili kutoa fursa watu waende katika shughuli. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsalia Mtume Muhammad, mimi na maudhui yangu ni kidogo kwamba tumeihama Qur'ani, na ndio maana leo unaona imani za Waislamu ni ndogo sana. Imani zao utaona ni kwenye uso, lakini kwenye mioyo hakuna imani. Na kadiri unaona imani zinashuka, ndio utaona mifano, vituo vya watoto yatima vimekuwa ni vingi, na wale wanaweka vituo sio kwamba wanaweka wana haki ya kuwasaidia, lengo ni wafanyabiashara, wanataka wapate kupitia watoto yatima. Mcha Mungu hawezi kuwa na mambo kama hayo. Imani imeshuka kwa sababu tumeihama Qur'ani. Lakini pia kwa nini dua zetu hazijibiwa na si ndio Waislamu? Tunaomba sana, tunalia sana na hali. Wazee wangu nyinyi mnajua Mwanza hii sio ile Mwanza ile mlikuwa mnavua sangara mpaka ikasifika ile mela, Wakongomani wakawa wanaijua ile mela, sio Mwanza hii. Mwaka 1998 mimi nilikuwa Mwanza, sikuwa kama Sheikh, nilikuwa Kabangaja navua. Nimekaa Kabangaja, Kaenze ndogo, Kaenze kubwa, mpaka hapa TX nilikuwa navua. Tulikuwa tunaenda kuvua furu kwa usiku mmoja mara ngapi? Au nasema uongo? Mnaenda mnajaza mitumbu, mnakuja mnaanika, mnarejea usiku, asubuhi mnakuja mmejaza tena. Nielezeni hiyo habari ipo? Ukiwauliza watu watakwambia unajua hali, you know globalization, wajifanya unaongea na Kiingereza, you know globalization. Ni globalization? Hapana, madhambi yamekithiri, imani hakuna. Kama Muislamu anakuja msikitini anaweka nia, anasema naenda kusali, imamu akitoa salamu upande wa kwanza wa pili naondoka, hiyo imani itakuwa wapi? Mtu mwenye kumjua Allah na mwenye kumwogopa Allah hawezi kuondoka msikitini wakati kuna mtu anazungumza maneno ya Allah. Allah ni mkubwa kuliko mali zetu. Allah ni mkubwa kuliko vitu vyetu. Nani mkubwa? Mmetoka kusomewa hutuba hapa. Mwenyezi Mungu anaangalia mwisho, wewe umemaliza vipi? Leo kuna watu tumejipangia kwamba mimi mipango yangu nataka miaka 5 niwe na nyumba 5. Una uhakika utafika? Kwa hiyo dua zetu hazijibiwa kwa sababu hiyo, na hali itazidi kuwa ngumu, madhambi yamekithiri. Leo wanaume wanaoa wanaume wenzao. Hii wakati tunaona kuna watu wanafanya dhambi mpaka Ibilisi anasema hii mimi sina hii. Yaani Ibilisi anajifunza kwetu. Ndiyo mmeshasikia kaumu Lutu, watu walikuwa wanaoana, wanafunga ndoa wanaume kwa wanaume. Wao walikuwa na eneo lao, wanaenda wanadundana, mwenye kuzidiwa azidiwe, mwenye kutapika atapike, lakini wanaachana hapo uwanjani, kila mtu anaenda kwake. Lakini sisi tunaoana. Eti kati ya wale na sisi nani bora? Nani alikuwa zaidi? Sisi ni zaidi. Sina ndoa inafungwa. Mwanaume anamuuliza mwanamke, mwanaume zako umekubali? Basi unamkuta mwanaume naye amejiregeza, la ilaha illa Allah. Hivi mtu kama mimi ukinioa utanishika wapi wewe usikie raha kama sio ushetani huu? Ushike hizi ndevu. Shida yetu ni nini? Ni imani. Imani hakuna. Sasa baada ya kupata utulivu huu, nipate dakika 10 za kuzungumza. Semeni inshallah. Au mko tayari? Semeni inshallah. Nataka nizungumze dakika 10. Haya maneno nataka niyaseme hapa, hujawahi kuyasikia toka umeumbwa. Nataka niseme maneno magumu sana. Wallahi nawaambia tunaenda kubaya sana. Hizi simu hizi. Wewe kama unataka kubisha, toka watu hapo wapange foleni ya simu, wanyang'anye simu. Alafu uangalie vitu vilivyo ndani ya simu. Mtu aliyetoka msikitini, kuna vitu kwenye simu unakimbia. Picha zote za mabalaa zimo humo.
Mtu anarushwa kichurachura. Sisemi hichi kichurachura, namaanisha kichurachura chenyewe. Mtu anarushwa moja mbili, ndio mtu unamkuta uje huyu mzungu ni ana balawi. La ilaha illa. Inna lillahi. Na huu msikiti wenyewe uko barabarani, unaweza ukatoka humu una istighfari, ukichungulia tu hapo unakutana rumbesa, mwanamke anakanyaga kulia anatikisika kushoto, unaanza astaghfirullah. Wewe ni mnafiki, astaghfirullah, rudi humu ndani, acha kufuatilisha macho. Mwenyezi Mungu atunusuru wallahi, na wapieni Mungu atujalie tufe tupate mwisho mwema. Dunia tunayoishi imejaa uchafu, ni chafu kuliko mnavyofikiria. Leo angalia maskini anapopata msiba. Kuna tajiri, kuna mtu, kuna kiongozi wa ngazi ya juu anaenda kwenye msiba maskini. Maskini akifiwa watakuja maskini wenzake. Hata wale viongozi wakubwa ambao mnawategemea hawaji. Lakini ngoja afu kiongozi mwenye jina tajiri, uone watu wanaanza kugombania kamera, kila mtu anataka hoji. Huyu alikuwa nani kwako? Unajua huyu alikuwa ni shemeji yangu, ameniwe, ili mradi auze sura tu. Ile mapenzi ya Uislamu yalishaondoka, kimebaki kitu kuliko utu. Mwanzo watu wanaishi kwa kufuata nini? Kitu kuliko utu. Utu ulishajiondokea, umebaki kitu. Wewe mwenyewe unajua kwenye familia yenu kama huna hela unadharauliwa. Au unasema uongo? Kama huna hela hata kwenye familia yenu hakuna anayekuheshimu. Kinaweza kikaitwa kikao, tena mwenye hela ni mdogo wako ndo anaonekana na hela. Kabla hajafika utasikia wanasema mzee hajafika. Wewe kaka mtu unasema jamani mzee hajafika na mimi si niko hapa. Sasa wewe hata ukiomba mchango utasema nini shekhe? Tulia, unatulia. Akifika yule mdogo wako, salamu alaykum, karibu kaka. Anaanza anazungumza, hata kama amezungumza wazo la hovyo, unasikia tu mzee asante. Wewe ndio maana tulikuwa tunakusubiri, wewe ni hatari. Sasa ngoja wewe maskini unataka kuchangia unyoshe mkono. Utasikia unaanza fujo, hebu tulia. Shekhe amekwisha zungumza mtu, kwa sababu huna mzigo. Tuseme la ilaha illallah. Ndio maana tunawaomba sana Waislamu, imani ndio itakusogeza karibu na maisha mazuri. Maisha haya unayoyataka mazuri hautayapata kama haumtii Mwenyezi Mungu. Hautayapata zaidi. Usione hao watu wenye hela, unasifu fulani ana hela, zingine hela zina laana. Kuna mtu ana hela hapa anatembea barabarani, gari kubwa, usiku haruhusiwi kulala kwenye kitanda, analala kwenye simenti. Siku akilala kwenye kitanda safari. Kuna mtu unamuona ana hela hapa, kuzipata hizo hela amelala makaburini zaidi ya mwezi mzima. Lakini wewe unamwomba Mungu sio hela, akupe maisha mazuri, maisha ambayo utakula vizuri, utalala vizuri, lakini utamwabudu Mola vizuri. Kwani Thalaba ibn Khatib ilikuwaje? Thalaba ilikuwaje? Si alikuwa nyuma ya Mtume, Mtume akisema salamu alaikum, anamuona huyu hapa. Akisema salamu alaikum, huyu hapa. Akamwambia niombee mali. Mtume akamwambia Thalaba, mali unazozitaka zitakufanya umsahau Allah. Shukuru maskini ambao unakupelekea kumjua nani? Allah. Thalaba akasema hapana ya Rasulullah, mimi niombee, ukiniombea nitatoa sana sadaka na nitakuwa miongoni mwa watu wema. Mtume akasema Allahumma inna Thalabata bima shi'ta, Mwenyezi Mungu mtajirishe Thalaba kwa unachokitaka. Fakana lahu min al-ibli wal ghanami kama duda fil ardi. Thalaba alikuwa na ngamia utafikiri ni wadudu ardhini. Akawa wakati mwingine kiazimiwa swala adhana, hayya ala as-salatu khairu minan nawm, yuko biza anakamua maziwa. Sasa si wateja ni wengi, muda wa sala yuko anaomba, wewe muongo, almalu khairu minas sala, mali yangu ndio bora kuliko sala. Mtume anamuuliza Thalaba yuko pambia, hayupo sasa hivi, yuko biza na mali. Shukuru kidogo ulichonacho ambacho kinakupelekea umkumbuke nani kuliko kingi ambacho kitafanya mkufuri nani. Mtume anasema akthiru dhikra almaut, pendeni kuyakumbuka sana mauti, fa innahu yumahisu dhunuba wa yuzahidu fi dunya. Mkiyakumbuka mauti mtafanya mambo mawili. Kwanza mtaipa nyongo dunia. Kila anayekumbuka kufa hatokimbia sana na dunia, hatokimbia sana na dunia. Alafu anasema hautafanya dhambi ukikumbuka kufa. Mtume anasema kifo inatosha kuwa nini? Ukikumbuka kifo hautafanya dhambi, hautafanya dhambi. Ukikumbuka kufa kwa ile ithibati ya kufa hautafanya dhambi. Wewe leo eti tu ukiwa umelala nyumbani, eti tu ufumbe macho afu uanze kufikiria unavikwa sanda, una eti lakini sanda hiyo, alafu anakupaka mafuta, una eti alafu anakutoa jeneza na kusalia, una eti lakini sio ndio umekufa, maana kuna watu wanaweza kukimbia hata nyumba zao. Una eti tu alafu wamekubeba, uone kitakachotokea. Kuna mtu mmoja pale Mwanga alikuwa hasali sana, mzee afu yuko karibu na msikiti. Sasa wale wanadiswala wale nilikuwa nawapenda sana wa zamani. Wakajua mzee asali leo nitamkomesha kwa sababu ni muoga wa kufa. Siku anapita akasema, silamu swala, twende tukasali. Sala ndiyo bora kuliko usingizi. La ilaha illa Allah Muhammad. Swala, mzee amekausha.
Mzee akabadilisha akasema, hiyo nyumba uliolalia, alianza hicho kitanda ulicholalia ndiyo mfano wa jeneza lako. Mzee akasema, kumbe siku zote nalalia kitanda, kumbe ni mfano wa jeneza. Akahama chini na shuka yake akatandika chini, akamdumbuiza tena, na hiyo shuka uliyojifunika ni mfano wa sanda yako. Akachukua shuka akatupa, akasema hiyo nyumba uliolala ni mfano wa kaburi lako. Huyo mbio mpaka msikitini. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie. Tuseme la ilaha illallah. Sasa namalizia lengo langu, mimi nimesimama hapa. Hapa tuko na mwamba Sheikh Abu Jdawi. Mnamsikia sana redioni. Semeni inshallah. Hatuwezi kutoka bila kuomba dua. Au mnasemaje? Maisha ni magumu sana. Wale ambao wanaona dua haifai wenyewe waondoke, maana kuna mtu amezoea ushirikina. Hakubali ukimwambia kaa hapo nikusomee dua. Anaambia shehe, unanisomea dua kwa shilingi ngapi? Utanipa 30,000? Shehe, maneno maneno tu 30,000. Yeye amezoea achanjwe chale, apakwe dawa na dawa yenyewe muwashi. Ikiwasika hii ni yenyewe kabisa. Sasa waganga siku hizi wajanja wanachukua majivu wanachanganya na pilipili. Akikusikia hii ya Bagamoyo hii yenyewe. Mwingine hakubali mpaka upandishe mzuko, upandishe jini. Wampigile subi subi wa makata, sharifu wa baharini, kimunga pasua njia, maji salamu alaikum. Unasikia fundi karibu. Mshirikina kichwa chake sio kizuri. Sema la ilaha illallah. Sasa angalia kama mtihani. Mgonjwa ameenda na tatizo la makata, mgonjwa na tatizo la Maimuna. Haya, mgonjwa amepandisha makata, mganga amepandisha Maimuna. Niambieni hao watu wawili, nani mganga, nani mgonjwa? Wote wagonjwa hawa. Watu hawataki dua. Ukimwambia mtu dua anaona kama unampotezea wakati. Lakini dua ndio tiba ambayo inaweza kukuponya wewe forever na maradhi yasirudi. Hapa kuna watu mnaomba mali, mmehangaika, mmerudi, mna mitumbwi haivui, mnalima hampati, hazitoki. Huenda leo kupitia kikao hichi Mungu akaenda kuyafungua yale ambayo mlikuwa mmeyakatia tamaa. Semeni amin. Nabii Musa aliwahi kutoka na Banu Israili, wanakwenda kuomba dua. Wanakwenda kuomba nini? Musa si nabii wa Allah. Musa akafika mbele akamwambia, akanyanyua mikono. Wakati ananyanyua mikono, Allah akamwambia, ya Musa, lan unzila alaykum alghaitha lianna min baini sufufikum abadan asiya wa laqad amsaktu almatara min ajlihi ya Musa lan unzila alaykum matara hata yakhruju min baini sufufi almusallin. Musa, shusha mikono yako, sileti mvua kwa sababu umekuja kuniomba dua, kuna mtu ambaye umekuja naye amenikosea mimi Allah, na hiyo mvua mimi sababu ya kuizuia ni kwa ajili yake. Alidumbuiza dhambi hiyo moja, alishusha dhambi moja balaa, na bahati mbaya hapa mmekuja naye Musa, mvua sileti. Ukitaka nilete mvua mpaka huyo jamaa atoke akae pembeni, ndio mimi nitaleta mvua. Mfano hapa tuseme aliyezini jana atoke pale nje, nani atatoka? Watu wakaanza kutazamana, oh, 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 oh. Sasa kuna mtu mmoja pale alikuwa na ikhlas, akasema ile nilitereza mimi jana, itakuwa ni mimi. Akarudi kwa nani? Kwa Allah. Amesema shekhe, akarudi kwa nani? Toba sio mpaka ukarebe astaghfirullah, tubu alaina, basi mpaka watu wote wajue toba. Lia na moyo wako. Machozi ya kwenye moyo yana nguvu kuliko yale yanayomiminika. Usidhani kila anayelia msibani anamlilia marehemu. Wengine wanalia kwa furaha, yeah, bora ameondoka, yeah, asifufuki tena. Wengine wanalia kwa furaha. Mimi nimeimba kwenye ile kanda ya madhambi saba, maana mimi ni Mkongomani na muziki ni tunaendana endana, japokuwa muziki ni haramu, simbagi ni shacha. Maana mtu mwingine aseme nimeimba kule nikasema kinachoharibu dini leo ni chuki na ubaguzi, kinachoharibu nyumba kutawaliwa na mke, kinachoharibu mwana kumpenda kwa zaidi, tuipe nyongo dunia shamba lisilo na wema. Yule unayemchukia japo kwa sifa ni nzuri, hautapenda sifiwe, lazima utachukia. Hautaki kumuona kila lake wachukia. Wingi wa dhambi za chuki washinda nywele za kichwa. Mtu ukiwa na chuki unazeeka bado mdogo. Ndio maana unaona kuna vijana na miaka 20 mvi mwili mzima, kwa sababu ana roho mbaya kama ukimwi. Mwenzake akipata roho inamuuma, nyumba itabomoka tu inshallah. Anaweka na inshallah ile itabomoka tu. Haibomoki. Semeni la ilaha illallah. Naomba tuingie katika dua. Semeni la ilaha illallah. Na dua hii tutaifanya kisha tutafanya kafara kwa ajili ya maendeleo ya nyumba ya Allah. Kama unataka ukosane na Waislamu, ingie kwenye sadaka. Waislamu ukiwaambia sadaka, kuna mtu anasema ndio maana alikuwa anatoa aya kali kali, nilijua tu. Sijui tumerogwa na nani, wallahi tunashindwa hata na wasiokuwa na Mungu. Hawana Mungu, hawana mtume, hawana kitabu. Wenyewe ni nyimbo tu, sio aya. Ni mtu anakatwa.
Toa ndugu, toa ulicho nacho, Bwana anakuona mpaka mfukoni mwako. Unaona hizo 10 laki, lakini za Waislamu mpaka uwapige mikwara. Kaburini kuna nyoka 7, unamwona mtu anakaa hivi. Ikikugonga ardhi ya kwanza ndio ardhi ya kumbe shachukua, tutamalizana. Si tumerogwa na nani ilahi? Si unaona watu wanaondoka sawa ya sadaka. Hivi pesa unayompa Allah na unayohonga yenye faida ni ipi? Ni kweli nyinyi wanaume mliomo humo hamuhongi? Hakuna watu mnatoa hela kunywa pombe? Unatoa wewe mwenyewe unakunywa pombe na unawanunulia rafiki zako pombe na unacheka, unanunua dhambi, unacheka. Ukiambiwa sadaka unanuna. Ukiendelea hivyo unaweza kwenda motoni. Mungu atukinge na balaa hilo. Mimi nataka tufanye dua, semeni inshallah. Tena dua yenyewe sio tunamwambia Mungu atupe tu, tunampa na muda maalum kwa sababu ndio kazi yake. Amesema niombeni na mimi. Shida yenu ni imani. Kuna mtu mwingine ukimwambia dua anaanza kwa sababu nilienda kwa Sheikh Mustafa aliomba masaa 2 ola. Ikaenda kwa Sheikh Burwani azungushe, yeye ndo alikomesha kabisa usiku mzima ola. Huyu ndo ataweza, huyu. Haya ngoja tuone. Amin. Huwezi kujibiwa. Wanaojibiwa dua ni wale wanaamini kwamba Mungu yupo na atajibu. Sema la ilaha illallah. Ngojeni mimi niwaambie, sema la ilaha illallah. Mimi nilichukuaga mkopo wa haramu sehemu, sio kama mashehe tufanyage dhambi, nimeshasema hivi. Nilichukuaga mkopo wa haramu, Mungu amekataza, nikaenda kwenye benki moja nikachukua mkopo. Ule mkopo ukawa ni mtihani shekhe, kila nikifanya biashara yoyote ikafanya nini? Marejesho hakuna. Marejesho na hakuna njia nyingine. Imeshafika miezi 9 natakiwa kukamatwa. Ilikuwa mwaka 2011. Natakiwa kukamatwa shilingi milioni 12. Nazitoa wapi? Nikakimbia. Si mnanielewa nyie? Kuna mtu mwingine hajapata haya matatizo. Weka, ni dunia hii baba, ni dunia hii baba. Nikakimbia, sema la ilaha illallah. Nataka niwaonyeshe nguvu ya Allah katika dua. Nilikimbia wapi? Msumbiji, Mocímboa da Praia, kama watu wamefika Mocímboa. Kwa marehemu Sheikh Kasim ndio alinipokea pale Mocímboa da Praia. Nimekaa miezi hiyo. Nilipofika pale kwanza nikajifanya Muislamu safi, japokuwa ni Muislamu safi lakini kula vya riba. Umeona matatizo hayo? Pale msikitini wakawa yule Sheikh Kasim kwa kuwa alikuwa ananifahamu zamani, tulikuwa tunafahamiana Mtwara, akawa ananipa nafasi ya kuzungumza. Kwa hiyo nikatambulika haraka zaidi. Lakini kwenye roho nasema narudije nyumbani? Nadaiwa hela nyingi, alafu sina cha kuuza. Sheikh Kasim akawa tu simwambii, lakini ila kwenye ndoa sasa siku moja nimekaa na mzee mmoja kule Msimbo wa kijiweni tunazungumza, nikamuuliza mzee, hivi mtu ukiwa na tatizo kabisa unataka Mungu akusaidie nifanye nini? Yule mzee ni katika mashehe wakubwa. Akanambia, mwanangu, kwanza mswalie sana Mtume Muhammad. Ukishamswalia Mtume muombe dua Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa dua utakazoziomba ikumbuke dua ambayo Nabii Isa alikuwa akimuomba Allah, Mungu anampa uwezo wa kufufua waliokufa. Akaniandikia ile dua, ikawa naisoma, lakini sinadaiwa kwa imani, nasoma mpaka nalia. Kama kuna kipindi nilikuwa na imani ni kipindi kile. Kuna siku nililia mpaka ile Sheikh Kasim ananiambia, Sheikh umepandisha majini? Nikamwambia hapana Sheikh. Ikaja Ramadhani ikanikuta kule. Naomba mnisikilize vizuri. Ramadhani ikafanyaje? Nikachaguliwa miongoni mwa watu watakaokuwa wanafanya mawaidha pale msikitini kila baada ya salati Isha kabla ya tarawih. Watu wakapenda sana. Sasa kuna Mwarabu mmoja kila nikisimama mimi anasogea, anatoka, alikuwa anasalia nyuma. Nikisimama mimi anatoka kule anakuja hapa. Ilipofika siku ya 18 nikawa nataka niende Pemba. Nikawa naaga msikitini naenda Pemba, lakini siku nikamwambia tunasafiri, maana huwezi kutaja wakati unadaiwa, wanaweza watu wakakufuata. Nikamwambia kesho nasafiri, lakini sijataja kama naenda wapi Pemba, ila nasafiri. Yule Mwarabu akanyosha mkono akamwambia, Sheikh, kama ni hela ndio naenda kutafuta, kaa hapo tumalizie darsa, mimi nitajua Ramadhani utaondoka vipi. Takbir. Lakini akili yangu najua hata mzee akinipa haiwezi kuzidi milioni 1, si mnanielewa eh? Nikavumilia bana, roho ikaniambia mzee atanivuruga baadaye huyu. Nikavumilia. Nikavumilia mpaka Ramadhani ikaisha. Akanambia hapana Sheikh, tufunge 6. Tukafunga 6. Akanambia Sheikh, kesho jiandae unasafiri. Kijana wangu mimi naishi Oman, huwa nakuja kila Ramadhani kwa sababu hapa ndo nimezaliwa, nakuja kufungia hapa. Kijana wangu kesho atakupeleka mpaka boda ya Mtwara.
Usiku tumeshakula chakula, kaniambia lala tuonane asubuhi. Akanikabidhi bahasha la kaki kubwa hivi, swala la nabi kubwa hivi. Sasa unajua tena hujui kuna bomu, kuna makaratasi, una hamu ufungue, lakini sio adabu kufungua mbele ya mtu aliyekupa. Nikaingia kwenye gari na yule kijana, sasa nasema mbona najipeleka kama humu kuna makaratasi itakuwaje? Nikaingia mpaka Mtwara. Nimefika Mtwara, boda nimegonga, tumeachana na kijana nakuja, tayari kuna mtu yule Mwarabu ndugu yake Mtwara amekuja kunipokea na hoteli nitakayofikia. Hoteli moja iko Mtwara kule baharini ambayo ni 120,000 kwa siku. Nimepewa ofa ya kukaa siku 4 pale kwanza nipumzishe akili. Nimefika ndani akili yangu yote nifungue nini? Na kwenda kufungua nakuta dola 15,000. Takibi dola 10,000 na ngapi? Ni milioni ngapi hiyo? Ni milioni 30. Ni dua tu, sio kwamba nimemroga yule, dua. Nikasema sawa, nalipa hela zao alafu natembea kifua mbele waje nikamate waone. Toka hapo nikaapa sitaki tena nini? Mkopo. Na mimi na wewe leo tumwambie Mwenyezi Mungu atujalie tukitoka hapa Mungu atupe kabla ya siku 7. Sema inshallah. Mimi nitakwambia tia nia tu, usichoki tu. Nitakwambia tia nini? Tia nia. Shida yenu kwenye nia mnaogopa. Mtu kwenye nia anakuwa muongo. Weka nia unakuta naanza. Mwenyezi Mungu naomba unipe boda boda. Alafu mwenyewe anashukia boda boda. Huyo mwenyekiti wa mtaa mwenyewe hana boda boda, mimi ndo nitaipata. Huo ni udhaifu wa imani. Tia nia. Mimi niliwahi kuondoka na jamaa yangu, nilikuwa nimepanga naye Dar es Salaam mwaka 2006. Ndio nimeingia Dar. Hali mbaya. Kuna mtu mmoja Mdengereko, mimi nilikuwa na maisha mazuri kuliko yeye, tumekaa nyumba moja. Siku moja akaniambia, Sheikh, nishindikize showroom ya magari. Showroom kuna nini? Nataka kununua gari. Nikamwambia wewe ndio ununue gari. Kula kwenye mimi nakupa ofa hapa lift kila siku. Akaniambia Sheikh usinizarau. Nikasema kweli ba twende. Au tukaenda mpaka yadi. Akaanza kuuliza magari yenye bei. Wakati ule zilikuwa zimeingia zile gari Grand Mark II. Anauliza Grand, Sheikh utafikiri nataka kuinunua. Namuuliza bana, hapa usiponunua tutapigwa hapa. Akamwambia Sheikh lazima ninunue. Kauliza kamaliza, mwisho wa siku ananiambia Sheikh Ibrahim sina hata 100. Nikasema Mungu wangu, sasa inakuwaje? Anasema nimekuja kutia nia. Nimekuja kumwambia Allah huu mwaka usiishi naitaka hii gari. Nikamwona yule ni chizi. Imani yangu kidogo ifanye nini? Kumbe mwenye muuzaji anatusikia, akaniambia Sheikh usimcheke, amekuja kutia nia, ndo Allah alivyo hivyo. Inshallah Allah atakupa. Mimi kwenyewe nikasema atampa wapi? Akose kunipa mimi, ampe huyu. Tukaondoka tukapotezana miaka hiyo. Na kuja kukutana naye msikiti wa Kichangani Dar es Salaam 2008, wallahi. Ananiambia Sheikh Ibrahim njoo njoo njoo, Allah alifanya kazi. Nikamwambia nini? Gari yangu ile pale. Umenunua? Akasema eh. Nikamwambia wewe acha, umeua mtu. Akamwambia hapana. Twende kwanza uione. Nikamwambia nionyeshe kadi. Kadi kweli jina lake. Umekuwaje? Akamwambia chukua kwanza 50,000 kwa sababu kwenye kutia nia tulikuwa wote. Nikashika 50,000, akanihadithia akasema nilienda Sengerema kulima nyanya. Si Mwanza hapa? Kule Sengerema nilipewa ardhi ya mkopo ambayo watu wameikimbia, huwaga haistawishi nyanya. Lakini mimi nikasema hapa kwa dua za Allah nyanya itafanya nini? Itastawi. Nikaanza kulima nyanya, nimevuna nyanya za milioni 80. Nimenunua nyumba na hii ndio gari ambayo nimenunua. Nikasema Mungu wangu, na mimi ningeweka nia ya Rabbi. Nilimcheka bure. Hivyo ndivyo Allah alivyo. Kwa hiyo tukikwambia tia nia, acha utani. Leo unaweza ukalala maskini, kesho ukamka. Ndio Allah alivyo. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Nani kwani Allah anaanza kukaa vikao na watu kwamba huyu nimpe nyumba au nisimpe? Ni mimi naona tunaanza kujadili. Allah wao wanasema arasesa gusa ndangorani. Yeye arasesa gusa. Anamwaga tu Allah. Wanafikiri Allah ni kama uanze, unajua ninadaiwa nikikukopa. Allah anakuambia wewe mzee una miaka 70 hujawahi kushika milioni 10. Inshallah kesho utashika milioni 10. Ndio maana unakuta hao wazee hawatakiwi waombe hela dua sana wapate hela nyingi sana, watachanganyikiwa. Maana unaweza kumuona mzee kama huyu anaanza kuvaa kepu ziko upande upande hivi. Hela zinamchanganya. Simuombe Mwenyezi Mungu amnusuru, sema la ilaha illallah. Hela ina vurugu. Hela ina vurugu, sema la ilaha illallah. Sasa tutafanya dua yetu kwa kwanza al-istighfar. Baada ya istighfari tutamswalia Mtume Muhammad. Baada ya kumswalia Mtume tutasoma ikhlasu ngapi? Baada ya ikhlasu tatu wewe utatia nia. Alafu ukitia nia mwambie Allah unachokitaka. Baada ya dua tutafanya kafara. Hakuna dua inaenda bila nini? Baada ya kafara nitakupa siku 7 uanze kuhesabu kutoka leo. Allah atakufanyia nini? Semeni inshallah. Wote kwa pamoja sema astaghfirullah.
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi salim. Allahumma salli ala ya rabbi salli ala wa salim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli ala wa salim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Tiani inshallah. Mwambie Mungu unachokitaka. Mwambie Allah unachokitaka, acha hofu, mwambie unachokitaka. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya man tafarrada bil jalal wal ata ya Allah. Waqina waqfina ya Rabb sharra ma qadaita ya Allah. Ya dhal jalal wal jamal ya Allah. Sahil muradana ya maulana ya Allah. Sahil muradana ya maulana ya Allah. Sahil muradana ya maulana ya Allah. Ya man hadda mina bil ata ya Allah. Halimun wasi'un khataya ya Allah. Halimun alimun khataya ya Allah. ويعلم السر وما في الضمير يا الله. فانصرنا شر الحاسدين والظالمين يا الله. فانصرنا شر الحاسدين والظالمين يا الله. فانصرنا شر الحاسدين والظالمين يا الله. وأعوذ بك من سخطك وأعوذ بك من النار يا الله. وأعوذ بك من سخطك وأعوذ بك من النار يا الله. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. بحرمة الطه وياسين المزمل يا الله. بحرمة الطه وياسين المزمل يا الله. الحمد لله Mola wetu subhana, Mola usiyeshabihi Mungu mfano wako hakuna. Ilahi umetukuka, huna mke wala mtoto. Ya Rabbi, tukubalie dua iwe kun fayakun. Maovu tunayofanya isiwe sababu ya wewe kushindwa kupokea dua yetu. Allah wewe ni mkubwa, Allah wewe ni muumbaji. Sisi wewe ndio umetuumba, hatuna pa kukimbilia zaidi yako. Allah umemuumba Adamu akiwa hana baba wala mama. Ilahi ukamuumba Hawa kutoka katika ubavu wa Adamu. Ya Rabbi ukafanya Nabii Isa kuwa na mama wala hana baba. Allah ukamuumba Mtume Muhammad kuwa na baba na mama. Huu ndio uwezo wako na huu ndio ukubwa wako. Unafanya vitu ambavyo sisi hatuwezi hata kuvikaribia. Ilahi tunakuomba utufungulie milango ya kheri. Wafanyabiashara wanaoitika amina wakunjulie biashara zao. Wafanyakazi wa serikali wanyanyue daraja. Wafanyakazi wa viwanda wapate kazi bora zaidi. Wavuvi ya Rabbi wajalie wanufaike na uvuvi wao. Wakulima ya Allah wanufaike na kilimo chao. Ilahi tunakuomba kama walivyokuomba waja wema waliotangulia. Nabii Musa alipiga fimbo juu ya maji na maji yakachanika mara mbili. Haukuwa uwezo wa Nabii Musa bali ulikuwa ni uwezo wako. Ilahi tunakuomba nuru uliyoweka ndani ya fimbo ya Nabii Musa ingie kwa kila atakayekuwa anaitika amin, juu na chini, kulia na kushoto. Ilahi tutafutie watu wachache watakaofanya kafara kwa ajili ya nyumba yako. Hao watakaofanya kafara utuchagulie wewe na uwape mema duniani na kesho akhera. Uwafungulie maisha yenye umri mrefu, uwafungulie maisha yenye riziki ya kutosha. Ilahi wewe unawafahamu matajiri na masikini, wewe ndio utakayetuchagulia ima ni maskini au matajiri, kwa baraka zako, uwezo wako na utukufu wako. Kila atakayesimama kuja kutoa sadaka yake kwa mkono wa kuume, Jalia mkono atakaotolea sadaka iwe ndiyo fimbo ya kupigia matatizo yake. Ilahi, tunakuomba mnusuru na shari za wabaya magharibi na kusini. Ilahi, mnusuru na shari za wachawi. Ilahi, mnusuru na shari za mashaitani, kwa baraka zako, uwezo wako na mtukufu wako. Kila atakayesimama kutoa pale alipotoa, Mwenyezi Mungu muongezee, umuongezee umri mrefu, mpe mema duniani na kesho akhera. Na kuomba Ilahi, kwa maneno aliyokushawishi Nabii Isa, ukampa uwezo wa kufufua watu waliokufa ya Allah. Allahumma anta ilahu man fi samawati wa ilahu man fi al-ardi la ilahu fihima ghayruka wa anta jabbar man fi samawati wa jabbar man fi al-ardi la jabbar fihima ghayruka qudratuka fi al-ardi ka qudratuka fi as-samai wa sultanuka fi as-samai ka sultanuka fi al-ardi innaka ala kulli shay'in qadir. Hatutamswalia mtume mpaka tumalize kafara. Naomba nipate watu wasiozidi 20 tu wampe Allah shilingi 10,000 10,000 kwa ajili ya nyumba ya Allah. Nani wa kwanza na nani wa pili kwa ajili ya Allah? Naomba watu 20 wampe Allah 10,000 10,000 kwa ajili ya nyumba ya Allah. Alafu kisha toa, rudi ukae uone Mungu atafanya nini. Naomba watu 20, kaka yangu ni wa kwanza. Takbir. Mwenyezi Mungu amfungulie. Naomba watu 20 ndugu zangu. Hapa tuko zaidi ya watu 100. Mimi naomba tu watu 20 ambao Allah amewajalia uwezo wa shilingi 10,000 10,000. Hapa uliposimama kwa ajili ya Allah, mpe Mwenyezi Mungu shilingi 10,000, alafu rudi ukae. Kaka yangu ni wa pili, Mwenyezi Mungu amfungulie. Semeni amin. Ampe mema duniani kesho akhera. Semeni amin. Kaka nakuja ni watatu. Allah anawajua waliokuwa nayo na Allah anawajua wanaokataa kutoa aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu akujalie kaka, afungulie hapa duniani kesho akhera. Kaka yangu Mwenyezi Mungu akuzidishie hapa duniani na kesho akhera. Naomba watu 20. Hapa kuna zaidi ya watu 100. Mimi naomba watu 20 tu. Mwenyezi Mungu akujalie hapa duniani na kesho akhera. Bado nawaomba 1, 2, 3, 4 na watu watano. Nani mtu wa sita? Huyo hapa ni wa sita. Nani mtu wa saba kwa ajili ya Allah? Kaka yangu anasema mimi ni mtu wa saba. Ustadhi simama umpishe teacher akae, wewe unaenda kuchukuliwa kitu. Yaani ustadhi asimame akae pembeni, huyu teacher ndio akae. Nikamwambia mama koma we, mama we. Tena shika adabu yako huyu. Huyu asimame, huyu akae. Kwa kipi hasa? Huyu anafundisha maneno ya Allah. Wewe tena ule lile jamaa linaitwa lile Leonard, mmeshajua ni dini gani? Yaani huyu atoke ile Leonard likae. Ndio mnapofikia hivyo. Ndio maana unaona madarasa nyingi watu wanakimbia. Huwezi kumpa mtu mshahara wa 100,000. Hata hiyo 200,000, au nasema uongo, 200,000 inatosha? Haitoshi. Na ndio maana tunakuelekea dini itakuwa hakuna, kwa sababu walimu wazuri ambao wanatakiwa walipo vizuri wamegoma, na nyinyi hamko tayari kutoa hivyo. Sasa ni ajabu kwa sisi wahadhiri. Haya tumesema basi tusichangishe, tunauza dawa zetu misikitini, mnatupiga vita tena. Ukileta dawa, jamani, hii dawa ya nguvu za kiume, unaona wameanza. Kwani nguvu za kiume hakuna dawa? Si zipo? Kuna waharamu gani wa dawa unajua. Sasa si tutaishi vipi? Mfano leo mimi nataka nitoke hapa niende Kigoma, hiyo nauli naitoa wapi? Na mimi nafanya kazi ya dawa, kwani na huruma basi? Mbona mnatuonea? Oh, dini imekuwa ni biashara. Kwani dini amekwambia kwenye biashara, dini ya biashara halali ni haramu ni nani? Nani amekwambia kwamba kwenye Uislamu hakuna biashara? Kuna makampuni yanayopeleka watu hija, wanaenda bure wale. Nauliza, wanaenda bure? Kwani wale wenye makampuni hawapati faida? Mbona muwapigi kelele? Oh, mnauza dawa. Kwani misikiti ya Mwanza hakuna maduka ya dawa za kisuna? Nenda msikiti uone ulivyo. Mbona mwende kusema mtatuua? Jamani, mtatuua. Jambo la pili, mimi eneo kubwa nalofanyia dawa, na ndio maana waliniita Mkongo, ni Kongo. Ndugu zangu, nataka niwaambie leo hapa Mwanza Uislamu umefika, ni mweupe. Asiyeujua Uislamu ni bahati mbaya, au nakosea? Mashehe ni wengi sana. Nendeni Kongo mkaone. Kongo Uislamu hakuna, ni giza. Mimi nimekwenda Kasai ya Mbuji-Mayi, nimetoka Mbuji-Mayi kilomita 150, nimerudi katika mji unaitwa Kabinda, alafu kilomita 220 unaenda mji unaitwa Center. Hii miji ninayokuambia tumekuta mauzauza hajawahi kuyaona. Wewe ulishaona lini hutuba inatolewa khatibu amelewa? Ulishaona wapi? Ulishawahi kuona wapi? Khatibu ziko hapa. Tu baada ya sana tu mazingira niambia waulize na waulize bana, mbona mnahutubiwa na mtu amelewa? Sema shehe uishie pale pale. Huyu ndio shehe wetu tunamtegemea mji mzima, hamna shehe kama huyu. Hivi Ramadhani ikija tukimsema atasusa, nani atatusalisha? Wenyewe tuishazoea na hii harufu tuishaizoea. Nenda Bandundu utalia. Njoo Kasongo. Mimi nimekwenda Kasongo, nimekwenda Kindu, nikarudi Kasongo, nikaenda sehemu moja kuna machimbo ya dhahabu wanapaita Bikenge. Nikaenda Salamabila, nikaenda Wamaza. Unaona kama kuna mkongomani atanielewa. Hii ndio inaitwa Manyema, yote nilikuwa naitembelea. Ndio sehemu yenye Uislamu Kongo. Manyema peke yake ndio sehemu yenye Uislamu tu. Ukitoka nje ya Manyema Uislamu ni mtihani. Tunakwenda kutangaza dini kule, hatuna vyombo. Ukikodi vyombo Kongo Kwa siku ni dola 200. Unaweza kuvilipa? Na mwezi hivi natafuta vyombo, nakosa vyombo. Ni kweli Mwanza amekosekana mtu mmoja wa kununulia vyombo vya milioni 1? Na waulize nyinyi, amekosekana? Waislamu mnakwama wapi? Hizo hela mtaziko nazo nyinyi ndugu zangu. Wewe kwenye akaunti una milioni 20 unashindwa kutoa milioni 1 inue vyombo. Usinipi hela, twende dukani kaninunulie vyombo. Wala hela sitaki kuiona. Twende dukani kaninunulie amplifier, kaninunulie speaker, niende nikawasilimisha watu. Ni makafiri huko. Watu wanakula nyani, watu wanakula mbwa, watu wanakula nyoka. Wewe hauwezi kuvila kwa sababu Uislamu umekufikia. Na kama mtume angekuwa ni mchoyo hivyo, leo wewe usingekuwa Muislamu. Mtume amewatoa watu kutoka bara mpaka bara, wametoka watu Maka wakaja Ethiopia kwa mfalme na jeshi. Leo wewe ni Muislamu na unawaona wasiokuwa Waislamu hawana dini, ni kwa sababu Uislamu ulikufikia. Tunawatafuta watu watakaotudhamini vyombo. Usinipe hela, nipe vyombo. Mimi nimesema maneno kwa sababu najua kuna watu mna uwezo. Nipe vyombo, njoo tena nunua, hata mimi nisiwepo. Ninachotaka ni spika 5. Spika zinazotakiwa ni hizi za chapati, kwa sababu ya safari. Kongo ndugu zangu hakuna lami. Barabara za lami ni mjini tu. Ukishatoka mjini hakuna lami, hakuna mabasi ya kwenda mikoani, ni bodaboda na ndege. Mimi nimewahi kutembea na bodaboda kutoka Kasai mpaka Uvira, kutoka Kasai mpaka Kabinda kilomita 150, Kabinda mpaka Senteri 220, Senteri mpaka unaipata Samba 370 kwa bodaboda. Na hapo ndio tumetoka kuwasilimisha watu zaidi ya 600 katika mji wa Kabinda. Hatuna vyombo. Nimeacha zoezi kwenu, nitaacha namba ya simu. Semeni la ilaha illallah. Atakayeona kuna umuhimu afanye biashara na Allah atanipigia simu. Semeni la ilaha illallah. Atakayeona kuna umuhimu wa kufanya, usinipi vyombo mimi. Wewe usinipi hela. Wewe nenda tu mjini uliza vyombo, au kama utataka nije nichague niite, usinipi hela. Narudia hili ili watu wasidhani natafuta hela ya kula. Mimi niko kwa Sheikh Abu Jadawi, alhamdulillah, ninamsikia redioni, nakula vizuri, nalala vizuri, na nikiondoka kuna mzigo wa maana atanipa, si ndio hivyo Sheikh? Kuna mzigo wa maana tu atanipa. Tuseme la ilaha illallah. Sheikh Abu Jadawi wallahi vizuri, nikiondoka hapa milioni sikosi, ananipaga. Kwani mara ya kwanza? Huyu ni shekhe ambaye anaujua ushekhe wake, atanipa. Sitafuti hela ya kula, wallahi Mola wangu shahidi, natafuta vyombo. Hamuoni uchungu dini na kufurishwa huko? Nyinyi mnalala usingizi ni Waislamu, watu huko ni makafiri, hawamjui Allah. Suleimani alilazimika kumfuata Malkia mfalme Balqis kwa sababu gani? Kwenda kumtaka awe Muislamu. Akachukua majeshi kwenda kumtaka awe Muislamu. Nyinyi mnaona raha, mnalala, watoto wenu ni Waislamu, wake zenu ni Waislamu, wakati majirani zenu Uislamu haujawafikia. Vyombo tu vya milioni 1.5, milioni 1.200. Na hapa kuna watu akaunti zenu zimejaa pesa zinanuka. Kuna mtu akaunti hivi, mkikusanyana watu 6 mnaofanya kazi viwandani, bwana, huyu bwana amesema maneno makali sana. Emu bwana, tusimpe tukamtafutie vyombo. Hivi utakuwa umepata hasara gani ndugu yangu? Haya, umeshanunulia vyombo, umekufa. Ni kheri gani utakuwa umeitengeneza? Kuna kheri kubwa utakuwa, kila atakayesilimu kwenye vile vyombo wewe unapata fungu lako. Kila atakayesilimu wewe unapata fungu lako. Kwa nitaacha namba ya simu, sema la ilaha illallah. Fungueni simu muiandike, najua mkitoka nje mtajifikiria. Sichangi hiyo hela, sitaki kuichangisha hapa msikitini. Mfikirie, mwende mkakae kama umu wamo watu wenye hela, ukiwatazama unawajua tu umu wamo. Mimi siwezi kuwataja kwa majina, Allah anawajua. Nyinyi wenye akaunti za hela ndefu benki, nendeni mkakae. Hizi pesa mtu anasema mwenye kusema mshairi kwamba mshairi mmoja anasema tazawid min hayatika lil maadi waqumu lillahi wajma'a khaira zad wala tarkan ila dunya kathira fa innal mala yujma'u linnafad. Mali ina mambo mangapi? Ima iishe ikuache au wewe uiache. Ni mambo mawili tu. Ndio maana ukitembea barabarani unaambiwa, unamwona yule jamaa, yule jamaa bana, unamuona bana alikuwa tajiri, huyu mali imemwacha kabaki yeye, mali imeisha. Mwingine anauliza, unaona ile nyumba hii, mwenyewe ndo amemaliza kuijenga amekufa. Maana mali imebaki, mwenyewe amefanya nini? Ndio ina mambo, usidhani utaimiliki milele, uongo. Mali ya milele ni ile itakayotangulia mbele ya Allah. Sheikh Khatib anasema yule atakayetoa kwa ajili ya kesho yake, huyo ndio atastarehe. Nimetangaza tenda ya kufanya biashara na Allah. Anayetaka kununua vyombo andikeni namba yangu 0683 0683 075 951, 0683 0683 075 951. Ina Airtel Money pia hiyo 0683 075 951. Sheikh Abu Jadawi Imamu alisema neno juu yako hapa.
Akasema kuna usimame mwishoni useme chochote. Waislamu hawachoki hawa. Akasema usimame useme walau chochote juu ya kazi unazozifanya hapa mjini. Watu wanakusikia tu Iqra, Dira, lakini hawamjui Abuu Jdawi. Karibu Sheikh.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abuu Jdawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.